Niwe jasiri kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana ame, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana ame. Nina siri,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
hiyo yaniburudisha
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
nikiruka, Hosana, Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
nikiruka, Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
hey, yaniburudisha
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
nikiruka, Hosana, Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Okay, I'm Sylvia Mafuta, the firstborn of Father John Mafuta, and I'm so privileged to have this time. Naendelea kushukuru Mungu kwa sababu ametupatia uhai na uwezo ya kuendelea na safari ya baba. Leo tuko hapa sasa hivi tunataka kwenda Kimilili Village Mortuary kuchukua mwili wa baba, alafu baada ya hapo tuende kanisani akuwe na ibada yake ya mwisho for about 1 hour, alafu turudi nyumbani, alafu tuende tuanze safari ya mwisho ya mzee ya kumsindikiza akienda mahali pake peponi. Mungu akaweze kumbariki, amsaidie safari yake iwe njema na mwisho wake pia uwe mwema. Wenye tumebaki, Mungu atupatie nguvu ya kukabiliana na maisha ambayo imebaki. Ubarikiwe.
Good morning. My name is Mary Mafuta. I'm number 8 in this family. I'm actually the last born, and I'm glad to be here today. This being second last day to see my daddy. Oh yeah. So it's kind of weird or kind of hard, but I thank God because of this far. I thank God because of the family. You guys have been supportive. You've been there for us. We are grateful, and I'm grateful. So may God bless you. And about Dad, Dad was a good person to me, to his family, to his friends, to everyone actually. He actually sacrificed a lot for us and for other people. Yeah. Anyway, so we are going to miss him so much. Dad, we are going to miss you. I wish we showed you that we loved you more than we did. But thank you for everything. And thank you for the way you taught us. And I'm sure we are never going to depart from that. And thank you for showing us God's ways, and we will live, yeah, to worship your God, the same God you introduced us to, the same God we worship every day, and we'll continue serving Him. Yeah, thank you.
Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, tashwishi sinayo, magonjwa hayadhuru, madhambi hayamo, nikiwa na Mwokozi, sioni machozi, mashaka ni machache, machache machozi. Haleluya, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanalinda, sina hofu kamwe. Yesu Mwokozi wangu akafa mtini, Yesu mwamba wa kale na mtumaini.
Shukuru Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, Mungu usiyebadilika. Awamu hii tunaomba mamlaka yako, tunaomba na hata kibali chini ya amri yako na uweza wako ambao umetupa watumishi wako. Umeona vyema mtumishi wako ameifanya kazi yako, na leo hii Bwana umetoa roho yake. Msafara huu Bwana tunaukabidhi mikononi mwako. Mama mjane pamoja na familia tunaikabidhi kwako. Makanisa yote Bwana ambao wamekuja mahali hapa na waombolezaji mikononi mwako. Tunanyenyekea chini ya mkono wako. Tunaomba uende pamoja nasi. Mfalme wa falme, msafara unapoanza enda mbele yao. Katika kila jambo ukajitukuze Bwana. Ninaharibu kila ngome zote. Ninashika mateka kila anga yoyote ambayo inaweza kujiinua kinyume cha mapenzi yako, nikiteketeza na kuiyeyusha katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ufalme wako, natangaza kibali chako, natangaza uweza wako na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wetu, katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Asante Bwana.
Nalo ni gumu, japo tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele. Haleluya, tuonane bandarini kule.
Tuonane, tuonane, tuonane,
Bandarini kule,
tuonane,
tuonane milele,
tuonane
bandarini kule.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.
Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba,
Bandarini kule,
tuonane
tuonane
nyumbani milele Baba,
tuonane bandarini kule,
Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu,
milele, bandarini kule,
uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Bandarini kule.
Moyo wangu ukae kimya. Amen. Moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie Shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Moyo, Biblia inasema mama na baba wanaweza wakakuacha, lakini Mungu naye hawezi akakuacha. Kwa hivyo jipe moyo. Hata sisi tumehuzunika sababu ni mwenzetu ambaye tulikuwa tunafanya pamoja na yeye kazi. John, huu mwili utabebwa na wachungaji wake. Hakuna mtu mwingine, ni wachungaji peke yake. Tumesikizana?
Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Wapendwa, mama mjane wa ndugu wetu John na wachungaji na administrator wote, nataka kusema pole katika jina la Yesu Kristo. Na ninataka kusoma tu maandiko mistari miwili tu peke yake. Lakini ndugu, hatutaki mjue habari za hao waliolala mautini, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Biblia inasema, wa ndugu zangu, Biblia inatusihi tusije tukahuzunika kama wale wengine ambayo hawana matumaini. Amefanya nini? Safari yake ilipofika ameenda. Kwa hivyo tusije tukahuzunika. Hakuna aliye rafiki mpendwa wa marehemu John kama mimi. Mimi ni rafiki wa John sana wa ndani. Hakuna jambo ambaye angeweza kutenda bila kunipigia simu. Lakini Mungu ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mstari wa 14, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Msilie, msiseme mambo mengi, msiongee mabaya, msilaumiane, msije mkaharibu ibada ya John. John ni mtu mkamilifu ambaye tumemuona katika kazi yake, katika kazi ya huduma. Ninao wachungaji ndio hao wamesimama. John ni mwepesi kabisa katika kazi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Amen. Huo mstari umenipa mimi changamoto. Ikiwa unalala ukiwa ndani mwa Yesu Kristo, wewe hujalala, unapumzika tu. Tangu ndugu wetu John alipolala, Baba, tarehe 9 mwezi ambao umekwisha, Jehova Mungu wangu, tumelia machozi, tumezungumza maneno mengi, lakini wakati huu Jehova, hatuko na John mahali hapa. Roho yake i pamoja nawe, utamuweka mahali ambapo wewe mwenyewe unajua. Familia imehuzunika, Baba, wacha wafarijike. Baba, mipango yake i mikononi mwako. Tuongoze tukitoka mahali hapa, tunatumia vyombo ambavyo vimeundwa na mwanadamu. Baba wangu, shikilia hivyo vyombo, tukifika salama, sifa na utukufu ni zako. Tuongoze o Jehova. Fariji familia o Mungu wa rehema. Washikilie o Mungu Jehova. Wakati huu wa machozi, Baba, wasije wakahuzunika kama na wengine ambao hawana matumaini. Asante Baba wangu, hata unapofariji na sisi kanisa, uinuliwe sababu wewe ni Mungu. Tukitoa mwili mahali hapa, wacha usimame pamoja nasi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Thank you.
E Bwana, nainamisha kichwa changu, ninakuabudu na tena nainua mikono yangu kukuadhimisha wewe, na ninashuka kwa unyenyekevu madhabahuni pako, maana majibu ya maswali yangu Baba nitapata kwako. Kwanza nahitaji rehema zako, unisafishe Bwana kwa yale nayajua na nisoyajua, niwe safi Bwana, ninaomba neema yako na kibali chako juu yangu, we nitembee kifua mbele. Yesu, unapozuru wengine unikumbuke, usinipite. Maombi yangu usinipite. Baba uyakumbuke, usinipite. Nyakati za majaribu usinipite, uniguse, usinipite. Ingawa mimi si mkamilifu, usinipite, unikumbuke, usinipite. Natamani nikuone Yesu, niguse vazi lako. Natamani niwe Bartimayo, nifumbue macho, unifundishe, maana we mwalimu wa imani, nitapita salama. Maana akili zangu zimefika mwisho, tumaini lipo kwako Bwana, na unijaze Roho wako Mtakatifu, ashike fahamu zangu, niishi nikikulingana wewe Bwana, maana wajua ninayopitia, huruma yako e Mungu, kadiri ya fadhili zako usinipite, ninaomba yeah. Ninaomba neema yako zaidi, nisimame nitangaze uzuri wako Bwana Yesu, unapozuru wengine unikumbuke, usinipite. Maombi yangu usinipite. Baba uyakumbuke, usinipite. Nyakati za majaribu usinipite, uniguse, usinipite. Ingawa mimi si mkamilifu, usinipite, unikumbuke, maana kuna nguvu ipitayo jina lako, iwe unaweza, navunja maagano yote, unikumbuke, usinipite. Adui ni mkali, kwa Yesu nakuomba, usinipite. Ninapokosa tumaini, unikumbuke, usinipite.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Baba wetu, Mungu wetu mtakatifu, katika jina safi la mwanao Yesu Kristo, mara tena twaja mbele zako kwa unyenyekevu, kwa shukurani, ni kwa ajili ya neema ya safari ambayo umetupa kutoka kule Kimilili kufika mahali hapa.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku
Tazama kwenye lango la kanisa mwili wa mchungaji mahali ambapo amekuwa akilea watu wako. Baba, asante kwa ajili ya nafasi hii. Tuomba kibali na neema kwa kila jambo, na hata tutakapotoka mahali hapa tukielekea nyumbani, wacha ukawe Mungu, maana hakuna Mungu kama wewe. Utasimama na kanisa, utawatia nguvu katika nafasi ngumu katika mioyo zao. Asante, maana wewe ni Mungu, kwa Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Twende polepole kwa utaratibu.
Msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu
Mungu mfalme wa falme, umeinuliwa katika enzi yako.
yanichukua siku zote.
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa kipekee, wewe ni Mungu mwaminifu kulingana na ahadi zako.
Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
na nguvu ya wokovu
Mungu wa rehema, nataka nikushukuru tangu siku hiyo tarehe 9 mwezi uliopita mpaka wakati huu tumeona mkono wako, o Jehova.
yanichukua siku zote.
Mungu wa rehema, unasema ya kwamba siku za mwanadamu za kuishi katika ulimwengu huu zimejaa taabu, sababu sisi sote tumezaliwa na mwanamke, o Jehova. Mungu wa rehema, nataka nikushukuru e Mungu Jehova kwa yote ambayo umetenda Baba, wewe mwenyewe unajua. Baba wangu, tulianza msafara wetu tukienda kuleta mapaki ya ndugu wetu John. Baba wangu, tumemfikisha mahali hapa. Baba wa mbinguni, tunajua ya kwamba katika mji huu ambamo John alikuwa akiishi, alikuwa akiondoka mahali hapa hata akienda kufanya kazi yako. Baba wangu, tunataka kubariki mahali hapa, shuka uonekane, o Mungu wa rehema. Asante Baba wangu. Mungu, tunajua ya kwamba watu wengi wamehuzunika, hata mimi pia nimehuzunika, lakini tunaomba mkono wako wa faraja ushuke upate kutufariji. Fariji Baba mjane, fariji mayatima o Baba, fariji mandugu na matata wa John o Baba, na jamii kwa jumla, hata na kanisa yote o Mungu Jehova. Asante Baba wangu. Tutakuwa na mazungumzo mahali hapa. Haya mazungumzo o Jehova, ruhusu Roho Mtakatifu atawale mazungumzo. Uinuliwe sababu wewe ni Mungu. Nyimbo zote ambao tunaimba, Wacha utawale. Asante Baba wangu, tunapoongozwa na mkubwa wetu ambaye ni Overseer, utamupa hekima o Jehova, na viongozi wote wa district ya Kimilili, wacha utufariji. Asante Baba wangu, tuanze nawe tumalize nawe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zote tuseme amen. Asante Mungu wetu.
Marafiki, waombolezaji wote na jamii wote, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa wakati kama huu, kwa maana hii ndiyo siku Bwana mwenyewe alipanga ya kwamba wakati kama huu tutakuwa mahali hapa. Nataka kuleta neno la kutufariji, neno la kututia moyo, kwa sababu maandiko yanasema tusilie na kuhuzunika kama watu wasio na matumaini, bali kama Kristo Yesu alipokufa na akafufuka, wote wanaolala wakiwa ndani ya Kristo watafufuka siku ya parapanda. Na maandiko yanasema tutiane moyo, tufarijiane kwa maneno hayo, tukijua kwamba mchungaji amelala, kazi yake amemaliza. Nataka nikupatie neno la Mungu jioni hii ya leo kutoka katika kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia penyewe mpaka 3. Sitasoma kwa sababu naelewa. Biblia inasema kwa kila jambo chini ya jua kuna wakati wake. Kuna wakati wa kusaliwa na kuna wakati wa kukufa. Pia kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni, na kuna wakati wa kucheka, na pia kuna wakati wa kulia. Kwa hivyo wewe ambaye unaishi, Biblia inasema wewe ambaye unaishi unajua utakufa. Lakini yule ambaye amelala sasa amepumzika, hawezi kuelewa lolote. Ako katika usingizi analala, na atangoja siku hiyo ya parapanda itakapolia. Basi Biblia inasema wafu watafufuliwa, wale waliolala ndani ya Kristo, waliomwamini Yesu Kristo watafufuliwa na watakuwa pamoja na Yesu Kristo. Na ikiwa unaishi, unajua kuna wakati utakufa. Ukiwa unaishi, unajua kwamba kuna wakati ambapo utahuzunika. Ikiwa unaishi, unajua kuna wakati ambapo utalia. Kwa hivyo kila wakati ina mambo yake chini ya jua. Lakini Biblia inatuambia katika Yohana 14, musifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Yesu Kristo, muamini na Mungu Baba. Nyumbani kwa Baba kuna makao. Yesu akasema naenda kuandaa makao, kama sio hivyo ningaliwaambia. Na yoyote ambaye analala kama mchungaji amelala, siku ya parapanda atakuwa pamoja na Yesu. Na Biblia inasema kuna makao mbinguni ambayo Yesu alienda kuandaa, na hiyo makao aliandaa kwa ajili ya wale wanamwamini. Kwa ajili ya Yohana 14:6 anasema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, na mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba yoyote ambaye anamwamini Yesu Kristo, yeye atafika kwa Baba, kwa sababu Yesu ndiyo njia ya ukweli na uzima. Ndiye amekuja kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye ndiye amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na Biblia inasema ya kwamba wote ambao wanamwamini Yesu Kristo wanapata uzima wa milele. Alitupenda na Mungu alipenda ulimwengu. Na kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu, alimtoa Yesu akakuja kwa ajili yetu. Biblia inasema na hata na sisi tuwe na upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu alitupenda, na tukiwa katika hii dunia tuwe na upendo wa Mungu ndani yetu. Biblia inasema katika Yohana 1:4-7, wapenzi na tupendane kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu. Mtu yeyote ambaye anasema ya kwamba anampenda Mungu na anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Kwa hivyo Mungu ya hapa duniani ni ya muda tu mchache. Biblia inasema na tupendane kwa sababu Mungu ni upendo. Yule asiye na upendo yeye hamjui Mungu. Mpende na hata yeye pia alikuwa ananipenda. Lakini tunaona Mungu pia alimpenda zaidi kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa upendo, na ule upendo ndio ulisababisha ya kwamba Akamtuma Yesu akakuja, amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Katika Warumi 6:23 Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Yeyote ambaye hawezi kumwamini Yesu Kristo hatapata uzima wa milele, atahukumiwa. Kwa hivyo Biblia inasema mwamini Yesu Kristo kama ungali uko hai. Tubu dhambi zako kama ungali uko hai. Waebrania, Mungu wetu anataka tumkubali Yesu Kristo, mwana wa Mungu, atusamee dhambi zetu. Kwa maana Warumi 3:23 inasema sisi zote ni wenye dhambi, hakuna hata mmoja mkamilifu. Lakini kwa neema ya Bwana tumeokoka, kwa sababu Yesu ametusamea dhambi zetu na tumehesabiwa haki bure mbele ya Mungu kwa neema ya Mungu, sio kwa matendo mema, sio kwa mambo mazuri, sio kwamba sisi ni wazuri kuliko wengine, lakini kwa ajili ya neema. Kwa hivyo kila mmoja wetu anapomwamini Yesu anapata hii neema, na hii neema ni bure kabisa. Yesu Kristo leo anaagiza watu watubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ataenda mbinguni kama hajatubu dhambi. Wewe unaweza kuwa mahali hapa, lakini mtu akikukosea huwezi kumsamea. Heri wenye moyo safi, kwa sababu watamuona Bwana. Ukuwe na moyo safi, moyo wa upendo, moyo wa kusamea. Katika Waebrania 12:14 Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na pasipo ule utakatifu hakuna mtu atamuona Bwana. Kama wewe hauna amani na watu, hautamuona Bwana. Hauna amani na jirani yako, hautamuona Bwana. Hauna amani na ndugu yako, hautamuona Bwana. Hauna amani na mzee wako, hauna amani na mke wako. Biblia inasema tusameane, tukuwe na amani, tukuwe na upendo. Hata Yesu akasema, na hata adui yako mpende, akiwa na njaa mupe chakula akule, akiwa na kiu mpatie maji akunywe. Hiyo ndio upendo wa Mungu. Tunakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, na siku ya leo ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupokea Yesu Kristo utawale maisha yangu kuanzia siku ya leo, niweze kukutumikia, niweze kufanya kazi yako. Asante Yesu mwana wa Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chini ya jua hapana jina lingine mwanadamu anaweza kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, nawaleta wote walioinua mikono yao na siku ya leo wamekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, naomba watembelee na kufanya maisha yao upya kuanzia siku ya leo. Uwasamehe dhambi zao na makosa yao, na kuanzia siku ya leo Baba, uwatakase kwa damu ya Yesu Kristo. Uwape upendo, uwape amani, uwape roho ya kusamea, uwape roho Baba ya kuweza kunyenyekea, kuweza kuvunjika, kuweza kuwa na upendo na amani. Na sifa zitakurudia kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi. Ninawaombea wasimame katika neno, waimarike katika neno, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Pastor ali umwana wase, ata pastor kandekhele embewo engali. Karibu Bakristo, musalile mungo mwa Pastor John. Ese Benson wa Makote, musikale nomwami.
Libukana lya Papa John, mulembe. Mulembe lundi. Esano nanyolile embewo engali khubela Mafuta wandekhile mungila niye khaelewa ta. Esese papa wa Mafuta oramile. Nono nabelele lukali khulifwa lya Mafuta, lakini sempinga ta sikila ako kali komwami umwene apanga aryo nafukilile lekhe kabe karyo kosi mu Yesu wefu.
Ese Thomas nesindukhe omukekhe wase narura khusibala mumusima wase ali omwana oli omulayi, buli sindu nisyakhola sili sya maana, nisyasimisyakho ese asimisibwe Mumwami Yesu Kristo. Samwene nanga Thomas Watukha Sauli, Mwami akanekho omutiti wase khwiche khubonane mubulamu bwase sesi nende Nyasaye.
Khwaloma khuli khuloma sa bulayi bwewe, Khumenya ano kimiesi 6, ali umwana omulayi, abele niye omulesi, niye khulolelele. Khuli babili ne mayi Rose, mala sekechile ta, khwachubane mbo khwiche. Mbele oli nichayo kumubili kwewe kumutaifu, lakini naloma ndi mayi khorame nje mbolele bamasika ndi wafwanile ori. Seli bali nenoma ndi sibelwa mbamo ta. Kang'ali busa efwefwe khwalilile sifwabakani nga bamayi bamarebo. Nomubukusu waba nomanyile sifwabakani, aba khwalomile busa kosi, ata khuli bulosi bulimo, ata khuli sina silimo, lakini khubolela Wele khukhwola endalo ya luno khuli akhubele khoburame ne kamene ako.
Yaba mzee Francis Wafula kafwile. Yaba silo John kecha nali khayokela nakukula zaidi. Mala kanyola esendi nesikela sha Israel nafwarire. Mala kambere Congo. Mala ali khayokela kukula sana. Manye bandu bandi bachabwilwa chiba amasa Mungu nachabwilwa, lakini John kateseka zaidi. Khocha chali sike mnyokhane kemana abolali tiyo mundu ino khubwe kimikoye. Pongeze family ye Babuya. Kumusikhe bulayi ingubo yewe, he has been called by God to do the another work in heaven where we cannot understand his approach by God. God bless you all.
Mwimbishe khosa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu ni Nathan Mukholi Wambalaba, natoka Kitale. Ndugu John, vile mmesikia mtangulizi wangu akiongea, anasema ya kwamba aliposhukiwa na roho ya kuanza kufanya kazi ya Mungu, tulikuwa na John kwa hii nyumba yake mwendo wa saa 7 kuelekea saa 9, akiamuka kabla hata mimi kusema eti ni nini ama kumuuliza, yeye alikuwa ashatoka, amefika pale kwa gate akiwa na taa ya chumni. Natoa ushuhuda kwa sababu niliona John akianza kazi ya Mungu, akianza safari ya wokovu. Tulikuwa na John kwa hiyo nyumba mwaka wa 1991. Haleluya.
Kanisa la PEFA na community kwa jumla kwa kusimama na familia hii katika kila hali ambayo mmekuwa pamoja na sisi. Naomba ya kwamba Mungu akaweza kuwabariki na tunapoendelea na hii ibada Mungu akaweza kuwa pamoja na sisi.
Meshak Wanjala Mafuta. John is my cousin. Thank you.
Bubwali nende bana masika bosi mulembe. Umwana Wele afume. Kamasina ndi Ruth Wafula, umwana wa papa Festo Makendo, John ali umwana wa papa Malo Musali. Asante.
Omwami Yesu afume. Khumasina bananga bali Elizabeth Nakhurenya. John is my cousin. Mulamwa pole, basenge bosi pole. Karibu bana ba karibu bakeni mwesi mwishilanga ano khukhulilisha. Pole sana ekanisa, asante.
Ambao mmekuja kutusaidia kuongoza ndugu yetu katika safari hii yake ya mwisho. Hii matanga ni matanga mazito kwa sababu imefuatana karibu karibu na ndugu yetu mwingine ambaye tulizika mwaka huu. Nataka kusema tu kwamba kwa familia yetu, kwa ukoo wetu, kwa community yetu, kwa kanisa yetu au makanisa yetu yote ambayo imehusika na matanga hii, nasema ni asante sana. Tutakuwa na wakati mwingine ambapo tutaweza kuzungumza zaidi.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu kwake. Na washukuru wote ambao mmekaa hapa kwa ajili ya matanga ya mpendwa John Mafuta. John alifariki na yeye nikamwambia akaacha kazi Nakuru, akaacha kulinda mji huu, na ndivyo unafanana vile unafanana.
Kwa ajili ya John kama mtoto wangu, naye alinichukua kama mama yake. Kama hakuwa yeye, singekuwa na nyumba. Na Mungu ameona pengine tumemchosha sana, nasi tujitegemee. Bwana asifiwe. Mengi baadaye. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sylvia na Butilu. Mimi ndio first born wa baba. Na nashukuru Mungu, tena nitazidi kumshukuru kwa sababu ile kiwango yenye ameondoka. Alikuwa na maumivu, lakini Mungu alimpenda zaidi. Akaona maumivu ya baba yangu na akaamua kumpumzisha. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mtu aliye hapa. Sitaweza kuwataja kwa mmoja mmoja, lakini feel blessed and feel appreciated. Sababu si rahisi kuacha kazi yako ufuate ya mtu mwingine. Hata wengine hatuna ukoo, lakini mko hapa. Mungu awabariki.
Nataka kushukuru Mungu kwa siku hii ambayo pengine tunaweza sema hakuna aliyepanga, Mungu mwenyewe amepanga. Sasa kwa niaba ya jamii ya marehemu, nataka tu kuwakaribisha kila mmoja karibu, na katika michango yenu yote tunataka tu kushukuru. Kwa leo nitakuwa tu na hayo peke yake, lakini mengine tutasikia baadaye. Lakini nitamaliza na hili neno ya huyu jamaa mwenye amelala. Tunamshukuru kwa sababu ametulea na ametuweka kwa msingi fulani. Mala papa ino khuli nende bindu nibyo kakholanga nende nibyo akhakholanga ta. Sasa sisi kama watoto wake, kitu ambacho dhamira yetu itatukataza tusifanye, abase kakholanga ta. Bwana asifiwe.
Okay, asante balomalomi abo. Percentage ilio ta. Nono khubabuya ndeba ndi nywenye babuya muliano balio senenya khucha khubakhalio ta. Mungu muno khwabele na butinyu mufuliliso. Bapapa balio bakhecha ano ata nendola kakabwe khakabo batotokela. Khakhuelimishane bungali mala khukelekanile bungali. Khuelesya abundu niye khwikhikhile boli ano khwekhikhile. Mala khukololesye ekholo yefwe yino alala na lwibulo luramile. Ekanisa kwa jumla mungo muno sendasaba nandi khamukire mumasabo. Sikila selili rahisi tawe. It is only last year khwabele mungo muno. Khwama ano nekhucha engaki. Khwama engaki khuri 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 nono khakhuyukhilila busa sayi lundi bali khuli ano. Omanye ata ala nolanga nandi basi aba pastor achile sese bari ali khukalukha. Lakini nga wicha wima olola mipango bali khaba nata kumubili nga mwanadamu mpaka wirebe ne wichibu. Nekamba alio akala omundu abundu, whether jirani, whether amenya waye, ali khumwesi, wakala ololelela lwibulo luno ali inju yino efwana eri ifwana eri, mala akikanakanila ali kenyikhana kabe kari. Belwa ino khucha, mwana wa papa khache mala abe omumalilisi, baramire khuramekho khukhusie babana. Babana bano batiti. Khwakako sendacha kamakali ta, kama bise bilio kana sikila khuli nende buwokofu bwe khuinherita nende bubwikhwichila mala wamuwe mumwoyo kwo abele kawokoka khumala kola abona ata no lazima nimutumikie Bwana. Nono kumulango ko nga kwecha khubasomo bandu bataru bungali mwana wa papa karura munju umu nende etaa ne kamani nikali nako wakhaba wakhetrakita akhwesa. Basani babili khurekana ano lakini akhumwata busa. Andakhe khusoko khali wasese nakholile buli sindu namalile. Nataliketile chikasi chosi ali ata akhaba emukunda ali mbakho sindu nisyo omundu alambanja ali sinakholile nimo sinataliketile ta. Mala niye achile busa omundu omulamu omurobora wa Wele omukristo wa karikari kambo lilienya lyo mbo Wele abukule, then he is the person niye senabone khumyaka kyase 50 na kitu kino aba omwene niye ochile wa Wele. That is the only person. Sikila apredicta nisyo akhacha khukhola nende sikha sikholekha nende ata luke.
Asante, asante sana. Omwami Yesu afume.
Afume lundi. Ne khalomakho ta aliyo omusale wa John abele niye buli lwosi napa lusimu amupila khamureba karyena ngakiyo khalomekho likhuwa niendobe.
Libukana lya mtumishi wa Wele namukhesya ndi mulembe, mulembe lukali. Sendi khucha kamakhuwa kamakali ta nga mayi nabolile, nekhuloma bulayi bwa Mulamwah khulomelakho paka kumwaka kwawa. He was a good man, he was a kind man, he was a servant. Mji huu unametameta kwa sababu ya Mulamwah. Nimekuja hapa mara mingi tukifurahi, nimekuwa nikikaa nikiangalia nasema hiyo furaha itakuwa tena ama itakuwaje? But kwa yote tunawachia Mungu. Mashemeji zangu wote, wamai, the entire Wambalabas, I know what you are feeling. Khwabele nende khulila khukali, lakini ndo maana ndi Wele omwene amanyile. Tusilie sana tukasahau nafsi zetu. Neno limehubiriwa, mtumishi ni mtumishi wa Mungu, wacha tulie tukijua alijua Kristo. Kubosi abole basima katika yote, kanisa mtuombee. Ambaye ninaongea Rosbella ni my co-wife mkubwa wetu, najua wengine wako, na ni yeye anatuongoza, ametuhimiza, tunafuata mfano wake. Kwa mwenzangu nataka kusema pole sana, sio rahisi, lakini Mungu atakuwezesha, maana wewe ni mtumishi. Kwa hivyo katika yote farijike katika Kristo. Ninayeongea naitwa Joyce Wambalaba, anayeongea ni mzee wangu ambaye pia anaomboleza ndugu yake. Kwa yote tunasema pole. God bless you all.
Wambalaba eli mbalayi nesima sana likhuwa lya luno nga pastor kakhalomaloma kusamehana ne wenya oche niyo ocha okhayobele wasie niyo wela khwikule chingila. Ndugu John Wambalaba, my elder brother, khwakhamenya naye mungo muno sana. Nokhuli bakekhe khwakhechange nokhwika example ye bulimi, and he's a role model in our family. In a span of 1 year khwatibisie abapapa, our beloved Bishop Wambalaba, now again ndugu John. Nono subira ndi kanisa mukhusabira, bajirani mukhusabira, binu nokhwicha khusherehe tofauti khukheche sherehe kamasika tawe. Ne babana bawandase Pastor John, subira ndugu kabalekhele mwelekeo kumulayi, mube nende heshima. Niwenya omenye bulayi musibala muno, waba nende heshima, maisha kona kanguwa mungila chosi chosi. Subira sindaloma kamakali ta sikila khuli bakali, nekhali nenyile mbakikishe nandi ekanisa nende family nende bajirani bacheswa khulakholela ekasi alala kuhakikisha khuli kumuchuli the final send off of our brother is well organized. Nasima sana. Mala maybe bamilekho engaki mwimekho engaki kidogo musitokho kumukhono bamile lukhome namwe Chebukaka. Asante bena kumuchuli kama kali khulosha muchuli, asante sana. Nasi.
Thank you. Mairo Spela.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Napenda hivi kwa sababu hii ndio mbegu moja ambayo Baba alipanda ndani mwangu. Bwana asifiwe. Hata ukienda kwa picha yake ni hivi tu. Bwana asifiwe. Kama kanisa nataka kusema asante, nataka kushukuru Mungu na kumuheshimu kwa sababu mapenzi yake si kama ya mwanadamu, na anapopanga hakuna wa kupangua. Bwana asifiwe. Hakika ukweli Mungu ni mwema kwa kila wakati, na kila wakati Mungu anabaki kuwa mwema. Kama kanisa hatujaijua ya kwamba siku moja jamaa kama huyu atatuacha tukiwa kama sisi watoko jinsi tulivyo. MC alisema kumusala kumubofu nakwo kwachenjekhele chikhoyela, lakini mawe nefwa chingana chiumia khubela banga cholile khwisakulila na khununa abele bulayi, lakini abele efwe khusinuna ata abele khukhola khuri recognized ta, lakini mapenzi ya Mungu itafanyika jinsi ilivyo. Nitasema tu jambo moja ama mbili ambayo baba alikuwa anafanya siku ya mwisho. Sijui ni kwa nini, lakini ni ukweli ya kwamba this man is like a prophet ambaye hawezi kumjua na kujulikana.
Kwa sababu ilipofika wakati siku ya mwisho mwisho, mwezi mmoja, mwezi wa sita, tarehe 29 mwezi wa sita ikianza, baba alianza kuwa na msukumo kwa kufanya kazi ya Mungu zaidi kuliko hata kazi ya nyumba yake. Na ukiona hata kanisa jinsi ilivyo, na ukiangalia nyumba ya mchungaji jinsi ilivyo, most of the money my dad used to invest in the church. Alituita mimi na karani na akatuambia kitu moja kama angali anaumia, akasema, learn this when you are a leader. But tunasema nini? Wacha Mungu atende mema kwa wakati wake. Na hivyo jinsi tulivyo kanisa, jinsi vile Biblia imesema, tupendane, tuheshimiane na tushirikiane. Maana Yesu alipokufa, waliokuwa wanatenda mabaya walifikiria ya kwamba neno lake limekwama, ndipo injili inaenda mbele. Chini ya overseer, chini ya mapastors, chini ya mareverend, sisi kama kanisa tutaomba Mungu atupe mwelekeo ili bawanda yefwe kukarekana ta kubela bechango oli papa kako nilari niyo bona oli khano mundu enyelanga okundi sakenyela okundi ta asendi ya kumupaka mala bamukaba kumupaka. Hiyo ndiyo inaonyesha ya kwamba amupendani. Khane papa kabechanga maana. Ninaomba kanisa tutapendana mahali penye papa alikusimamisha, utasimama pale pale na ufanye kazi jinsi papa alivyokufundisha, na matunda yake itokee kwa kanisa, kwa mission na kwa wachungaji waamini kumbe mchungaji alikuwa analea watoto wake kwa njia salama. Panda hakuna wa kulivunja, na alilolibariki hakuna wa kulilaani. Yule mwenye ana uwezo wa kupanda na kuvunja ni Baba wa mbinguni pekee. Nono na waba mumulango mkarikari mwe watile tala oleche ufune kuywa, lakini kama lisawaba mota kuywa litaendelea mbele. Asante sana.
Tunataka kumaliza. Naomba kuleta administration, kisha baadaye nitaleta mwakilishi wa wachungaji, tutakuwa tunamaliza.
Na wanamatanga wote, Bwana Yesu asifiwe. Namukhesia kimilembe kyomwami. Sema sina bali Martin Masibo, ndio mwilwachi lekasi nende serikali. Kwa hivyo mimi sitazungumza, lakini kuna viongozi hapa ambao nataka tu niwatambue, na kwa niaba ya serikali wakaweze kusalamia tu kwa ufupi.
Ese nama khuba naye Nairobi, khwama khuba mu posta GPO sorting office delivery 6 ne khukhola nenaye. Ne biliyo khane niko Wele kapanga sekanyalikha ta, kacha busa nga Wele napanga. Ndoma ndyo nende sababu. John had moved someone uwaba omunasi mbo John ali khayilanga omukhasi. Ne khane lubafu lwe selwaba lwa luli lwama khu John niye bang'ona omundu uyo ta. Niye John kaba naye khuloma bali ali kha trainer as a nurse, ne khuli Nairobi mala ali khayilanga omukhasi samuyila ta. Omwene oyo saba wa John ta. Nono oliyo niyo oli mayi we babana ba John. Nono ndikho noma khulondekhana niko nabona nenda niko kakabao sikila yaba nebecha Kasarani where I was staying. Ne balia ne bakwa khungira oyu nachesya training noyu naye yesi ache wewe. Hiyo ndio maneno. Ukweli wa maneno unabaki. Wele atilekho kumukhono mala mumenye limenyanga nilo rara wenywe kabele namwekesyanga nemumenyile mala mwabonanga nikachilila. Bandu ba Mukuyuni bamayi khu bapapa mwama khula manager nalikho nabola wa Mukuyuni ward yefwe ngali ese ndi chairman of the education committee mala babana kamakhuwa ka chibasari nende scholarships khwerane ne khukhola ne bakanzola khuchaka moja bali ta chirupia sechili sya serikali ta mala lastly chanyolekhana babana bacha esikuli.
Nge family yefwe ya bodaboda, fwesi khuloma khu family khuli pole. Papa abele ali omutecha wefwe nesacha kuwanga ta. Papa abele orere we pikipiki niye kekhalakho. Nono nge fwesi ekholo ya bodaboda khwatibisya. Sikila aba sikekhe nisho khunyolanga sekhulanyola ta.
Sikhola khabili nenyile khulomaloma ndi basasi khuli anano khwechile kamasika kano kali ka papa omwilwachi, nekhuli nende babana bakhaya papa babwe, bakhaya mayi babwe, lelo nebecha kamasika becha ne kamapanga. Akano kali kamasika komwilwachi khayomba bolele khakakho wakhaya papa wakhaya mayi khakakho onyolekhane ne lipanga anano olakanane ne luweni. Asante. Noli omusasi khakobolela omwana wo nacha kamasika amanye balila bariena. Nomwana na Murandai nimele wodi ya Mukuyuni khu sekta ya bodaboda khulilila alala ne khufamily welekha bawolelesi. Asante.
Ni basi kama ameenda, niko na mwamusha Mheshimiwa Bramwe, alafu ataweza pia kuamusha chief wa Chepkwabi. Ala sema sinabali Martin Masibo ngembabolele oina ali wandase Mwilwachi John ambaye ni rafiki wangu sana. Omukhaye wase khanali waena. Wimanga madam nakhubolane nindile microphone ubasa chonjo here here. Asante, thank you very much. Mwami Ngala, asante.
Ese nenya mbukule nafasi ino mbe mubwimbi. Sendaloma bushuhuda bwa John ano bukali ta. Nambolele siku yo nandi ka John nenya nomalome mubari omuchuli bandu ne baliyo bakali ubone kamakhuwa ka John. Lakini nafasi ino nenya mbole nandi Martin, asante. Oyino ali manager wa Mukuyuni Ward, manager mu ofisi ya MCA Mukuyuni Ward. Tena umerudi, nataka niseme ni asante. Abelwachise mubwimbi nenya sime kanisa ya PEFA nabo upanga nabo kumakhuwa ka John. Mwili wa Boaz akaba John ali wandaye, lakini amechukua jukumu kusimama katika miguu ya John. Nasi nabola Boaz ndali nandi Jo Boaz, ewe niyo oli ano sai John kachi yabelwachi ba PEFA bosi be district ino ne becha ano balakhubonewe. Na kweli Boaz amesimama, wahubiri wote wamekuja, nimeona amekuwa na ushirika mzuri. Boaz, nataka nikupongeze ndugu yangu. Mama Rospe leo manyire efe babya kwa kusima kwa sababu wewe ni mkarimu. Umanye omukhasi ne wenya bale bakhusime obatekhela ne bali. Efe khwicha mwa John muno. Rosbella khali khakhutekhela ta. Tukija hapa huwa tunakula, tunakunywa chai, tunakula kila kitu. Omubuya olumasa kali akho mwa John muno ta, abasi kechangano ta. Lakini ife khwichangano, mlama tunampongeza huwa anatupikia tunakula. Bana ba John ni watoto wazuri. Mtoto wangu nataka nimpongeze, mwambie muendelee hivyo hivyo. Efwe sekhulebasa mungila chenywe ta. Kama mtachukua mwelekeo wa baba wenu, tutasema ni asante. Na Mungu ataendelea kumpa baraka katika maisha yenu.
Ni mano mala natamba lye khuloma. Sikila esauti yomulebe ino esili munganakani chase. Chairman we Babuya ngorwa ali waye? Andaya sokhanyowa waba omuri ta. Nenoria bandu bayila waye? Bakhulola mala bama ube chairman. Nono noloma niye kachile ngorwa khulakhola khurie? Nono aba sokhokwa. Andalala. Enanje nena andalala. Bandu bakwichanga. Neniba mbo khakwakho ta, nono yanja luno. Mbokwa na winyokha. Na winyokha na nani? Ne bandu bo. Nolila oli bakhusole na bakhusola. Wanyowa warya kumukasa kane kukwe. Yakhabili wandaye wakhaloma oli ese omubuya, ese omubuya. Mala nenichile ano nechile ewefwe. Nekakangwilekho kano bekimili bakhandebanga bali ukhola ano si? Narebere si chindalo chabawo chindayi niyo Babuya babelanga Babuya. Abano be Wambalaba bano bongene nibo balichanga ekhafu nende be Waswala. Bele bakabanakho. Che bakhana sorebere oli okhuwakho bali batiti. Bakoko bano balala be Wambalaba chikhafu chabwe be Waswala balyakho. Ne balalakho bamuno bosi baba bakhulu che Waswala chindala babe Wambalaba bosi balyakho. Naloma ali Babuya lundi batima baba basakami. Ndi wila oli sakami ne waba omubuya. Nono bana ba marehemu Sekuli kwa mulala ta, owimile muse ino sayi sino nali kimiaka 40 khuba omufubi. Yani nakhabonanakho ne rarawe ta. Nenyu balala nakhabona mwasukukhekho enywe mulikho kaikai. Ese bandekha nesili khang'alya. Ata bele semanyile khuloma ebweni we babandu ta. Likhuwa linania sibala sino lilisa lilala. Mukhaloma muli bandu bafwa sana ta. Bandu bafwa. Lakini balamu baliwo. Bakoko mukhabona bubi ta, bacha bacha. Ne ino ochile ino John ino. Mulomele muli kaba nende eroho. Mala eroho yamukesha paka wasengewe. Mwenyile bela amenya akhole si. Khumusangalila kasangasye babandu. Bona wandaye kakhaloma ali okhaliakho mwewe ta aba wekhabimbi. Ese nechano ata wakala wacha enyuma ili sina lyase liliyo. Wacha Musa alomanga ali Mount Sinai. Wacha Mount Sinai umusesi lisina lyase linya khubamo. Nono kasi nekindi beni alindile. Kana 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 mala kana mala karawo Sinai yewe. Namwe mai Sinai selio. Mount Sinai yewe elio. Basale bewe na wenya khubabala chokende musikulu sio sya Sinai siesu. Nomanya basale bewe. Noli reverend, noli nanu, noli no khali musinai ta abaso bo musale wa John ta. The county government should recognize this man for having been an environmental conservatist. Whatever he has done for this region is enormous. Nobody else can be equated to him. I want to say this without blinking an eye. He cannot be equated to anybody. Nalikho okundi wakusye kimirongoro kumwakuno khumukhilani khatie chano khulekhana. Alikho hakuna. In this region there's nobody. This guy has gone and I think chimbao njo ka abandu bakhalie niyo mwene sakhachiliekho ta, lakini kaba wakina misa mirongoro kyosi. I happen to have been the last person to come here looking for trees. And now we are talking of environmental change. Now we are changing the environment to return to where we were when he is not there. And he was the agitator for the same. So may God rest his soul in eternal peace for having done that to the world. Mentioning and talking about somebody who is part of this family. I belong to this family from the eldest son, then the others. Abano nibo Wambalaba nibo eno milenge. Semanya nambakhe ta. Maybe they might appear so different, but this is the family. Abasendingo nono naundilakho kuka bali bangokelano sekanyali hata. Can you just say each your name and then you sit?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Poleni kwa matanga ya kuka. Kwa majina naitwa Faith Bwayo, mtoto wa Peti.
Babechile khulila nafwe mumasika ka kuka wefwe nabakhesye nandi mulembe. Mulembe lundi. Esese lukali nesibelwa sibofu sikila nenimile anano ndakha kuka okonile oyuyu andi sayi semanyilekho ata sindu sye khurura mukhanwa namwe khurura munda ta. Kasomya bulimi mala namanyila ano bulimi khutila esungura ambolela ese nasalwa sengene bano bakhana bano ese sengene omusoreri munibo. Mayi wase niye omubele khu kuka okonile yuno. Nono ndoma nandi mungo muno mwasomisya bindu bikali mala bakhocha nende mayi mbasaya nandi sesi khwakabelemo natubisye mayi mala sikele syo sirakhu nisyo. Nono mbasaba oyuno papa muungane alala, speak in one voice. Mala mumanye muli sayi enywe ninywe mucha khuwangasya kuka enywe taa yewe sayi niye ali anawategemea nyinyi. Mukhauka muli omufu afwichanga ta, alisa khusibala khuno khabona kaendelea.
Naomba musi na mkae pamoja na muhimizane. Uhu wela khutile mala murame nende omwami ko.
Nga bali Hilda Miyoka, ese omwichukhulu we mungo muno, mayi wefwe kama mungo muno, neino chief ino khocha wefwe niye. Pole kuka. Pole sana khumasika khwabelele lukali, lakini bali kesi ya Wele niyo, Wele niyo omanyile kosi. Khwasima kuka lukali, lakini Wele kamusima lukali. Asante khwicha khulila nenafe, Wele ababariki. Omwana.
Nabandanga bali Nabutili. Kuka, he used to call me Nabutili. I'm going to miss him. Muno so mwichukhulu. Ku Rosbel, pole sana, be strong. Uncle, auntie, be strong. Brothers to Kuka and sisters, be strong. Ni uchungu, lakini tumwachie Mungu.
Mulamwah yangu, jamii ya John, ikiwemo ndugu Moses na watoto na mandugu na madada wengine, waombolezaji wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sijui niseme nini. Kwanza nataka kujitambulisha. Mi kwa majina naitwa Mheshimiwa Metrin Nangila Wilson. Sendo Mukhana Mukokho, ndi nominated MCA wa Mukuyuni Ward. John ali wandase, manyile muli mayi wako nano sala John ali umwe wana Mukokho. Nono ngendi ano ndi Mungu. Sesi natibisye John kumakhuwa keyo nakhubola sakhukamala tawe. John was a brother to me. John was my prayer partner. I'm whom I am. I'm a strong prayerful woman because of John. We normally wake up with John at 3 a.m. to pray. Nesikona John yakapa lusimu saya safari 10 mpaka walilo lyawa wenyokha mala musali. Eno khenyokhete sibuyu lenyokha nonyola likhuwa lyomwami kakhurumire lubaso. Lyene eliyokesya mbo John was a true friend. Apart from being a brother, he was a true friend who could give me a shoulder to lean on when things were tough. Nefwe khwatibisye, enya khucha mukamakali ta, mbe emotional ta, nenya khubola mulamwa ndi pole. Babasiase wandaye ba John, khwamila khu Moses, pole ndugu. Wele abatinyilisie, ababoye lukhoba lwewe. Serahisi ta, John kanyalile mwikonjo, wabe khusilila bishop, who was a pillar in this family. Ni abe John ketila. Mala bishop nga karurao, abakhwalola khuli khwaramile ne John. Khwatibisye lukali muno. Mulomalome mutayi nga abolile, this family needs prayers and nothing more. Ekapu iyo nende umundu wichusyawo rahisi ibo ta. Ekholo ya babuya yategemea John khubukambisi nende khulisala. Mala John saliyo ta. Abana ba John nenya khubabola nandi lisibayi lyarurire. Yakholendisa esinati bya papa 2019 arurawo ne wamanya maana yewe ali lisibayi. Lakini mune khabi abang'one foundation y'omwami. Bola ndi wele khabe lisibayi lyenywe. Ono lisibayi khabe Yesu Kristo. Ne mulamenyana kumulembe. Nenya khubona John kema nga serikali fwe khwenya khubola khuli pole county government. Khubela John kaba mulala khubelwachi bemanga musibanga khusalila serikali. Khwinyokha abana kumulembe musibala syefwe ono nga serikali khwatibisi. Khubola khuli pole County government yabole pole. Mukuyuni ward, Kabuchai sub county khubola khuli pole, khwatibisye omurumikhi wo mwami, omukambisi omulayi, oyasya kamakhuwa nekatinyile, owisya alala bandu musiko nekechile khubakoyania. Mala khusindikisye omusale wefwe mungila endayi. Likhola khabili, serikali yefwe eli tayari khukholela ekasi, budget ye kumwaka kuno yabisibwe, bifumisi bafungule, silingi chechile. Nenya khubatinyilisia sandi khutikiye babemelesi befwe nibo fwe bene khwapile ekura, mala Wele yesi warakho kumukhono ili bakhukholele ekasi endayi. Nasema tu let him rest in peace. Asanteni.
Bwana asifiwe. Pastor John ku district ali omundu wekhukya ata khwifwe babelwachi e district imufu bamutegemeane likhuwa lichile libofu lifwana liena nekhwenya bukambisi khutimanga khuniye. John kaprepare lifwa lyewe e district yakhulobora kamakanisa kane mbo khung'one nekhucha khukhole libukana lya Pentecote mala bakhurobora Kuywa, Lukhuna, Makunda nende Kibunde. Mala nga khwamala libukana nekekhala nakhuwambasya nakhubolela ali ekhaba e district yongene khupangile ta siendelea. Mwami Yesu afu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo heshima efamily ino khubela efamily ino nekhwichanga amani khukarawisianga sana nenya mbolele kamakambisi ko walonda papa bonanga kane bandu bamenya baloma bali simbeko nabana kweli saba nalikhuwa lyabamo mala kakhulekha ta. Nono nenya khumalila nandi basale efwe nga babe watu be Kimilili district tunampenda John na tutazidi kupenda kanisa la Kuywa. Simbarikiwe.
Sandi umwelwachi olalomo ori abe khwalomile vizuri. Karibu.
Nono khuli ano nende Bishop Benedict anyala kenyokha busa kakhesia nembana mwelekeo.
Salamiana hewani. Sebananga bali Bernadette Mukhongo nga khwakhaulira kiongozi na Roma. Sisi ndio tumefanya kazi na Askofu Joseph Wambalaba, amekuwa baba wetu, amekuwa kiongozi na kuleka kusikha na kusikha Bishop Joseph, sahi kuleka kusikha John. Kwa hivyo ni huzuni katika familia. Unajua sisi ni part of the family. Tunapokaa pamoja, tunapoendelea, hata najua ya kwamba kanisa la Pefa pia mmejisikia jinsi sisi tulijisikia, kwa sababu ni baba wetu wa karibu. Unajua huyu ni hata zaidi ya baba yako.
Tunaangalia alafu tunaenda hivi.
Nenda upumzike mchungaji John. Lala salama, lala salama, lala salama, tuonane tena.
Becha baribari.
Pastor John Mafuta, rest in peace daddy. We love you so much.
John Mafuta was a hero, a man of God, a true man of God. John.
Lala salama, lala salama, tuonane tena bandarini kule. Vita zako vita umepigana, imani yako umeilinda sawa. Nenda upumzike mchungaji John. Huzuni moyo na tuamini umetuacha. Kitabu hiki kizuri, ukurasa wa mwisho. Siamini umeenda mchungaji John. Vizuri ya vidumu, nenda mtumishi wa Mungu, umetimiza majukumu, nenda upumzike. Upendo tulikupenda sana sana, wa Mungu nao ukawa zaidi yetu.
Nao kawasaidie tu. Lala salama, lala salama, salama. Tuonane tena bandarini kule. Vita zako vita umepigana, imani yako umeilinda sawa. Nenda upumzike, mchungaji John. Lala salama, lala salama, lala salama, tuonane tena bandarini kule. Baba wetu umekuwa mwema, ulale salama. Nembea naye. Lala salama, lala salama, tuonane tena bandarini kule. Vita zako vita umepigana, imani yako umeilinda sawa. Nenda upumzike, mchungaji John. Lala salama, lala salama, lala salama, tuonane tena bandarini kule. Vita zako vita umepigana, imani yako umeilinda sawa. Nenda upumzike, mchungaji John.